Yeah, so kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea inabidi irudiwe. Kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
So leo bana kwenye cha kijani tuko na huyo hapa.
Kwa jina langu hasa nilikotoka naitwa Alfonsina Piusi, hata kwenye kadi zao za kuzaliwa. Sasa kwa sababu nimeolewa na dini ya Kiislamu ndio naitwa Hadija, lakini jina linalotambulika hasa hata wao katika kuzaliwa ni Alfonsina Piusi. Mimi ni mama yake Juma Nature.
Yes, so kwenye cha kijani leo bana tunapiga story na mama yake na Juma Nature na anatuchana mastori kibao kuhusiana na Nature. So kwanza kabisa nikataka kujua kutoka kwako mama, unamzungumziaje Nature kama kijana wako na ni mazingira gani ambayo Nature amezaliwa na kukulia kwa ujumla?
Mimi namzungumzia mtoto wangu, nimemlea vizuri, amekuwa vizuri na ana adabu na wazazi wake na anawajali wazazi wake. Nature mtoto wangu wa kiume ni mtoto wangu wa kwanza. Yaani amezaliwa, amekulia katika mazingira ya kusoma, amemaliza form 4. Alipomaliza form 4 ndo akaingia katika mziki, mpaka hivi sasa ndio hiyo hali yake aliyokuwa nayo.
Na okay, na kama mzazi ni kitu gani kigumu ambacho ulishawahi kukipitia katika kumlea Nature na hutoka usahau?
Katika mazingira aliyokuwa nayo sikuona kama ni magumu, kwa sababu nimemlea vizuri na akawa sio mtundu, alikuwa ni mtoto msikivu mpaka aliposoma, alipomaliza. Ila mimi katika aliposoma, alipomaliza, mimi nilikuwa nahitaji aendelee na masomo, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu huwezi kumpangia, atakalompangia yeye ndio hilo litakalofanyika, ndio akajikita katika mziki. Basi alipopata mziki, kwa kweli hakutusahau wazazi wake, alitujali sana na kutuhudumia kwa kweli.
Okay, that's Nature. Na ukimwangalia Nature leo hii inakukumbusha kitu gani katika utoto wake?
Inanikumbusha kwamba hivi sasa ninachohitaji, jinsi nilivyomlea, nimemlea vizuri, akawa mtoto msikivu mpaka alipokuwa amemaliza shule, mpaka alitujali wazazi wake na kutusaidia kila kitu. Sasa kwa sasa hivi ndio hali yenyewe jinsi mnavyoiona. Kwa hiyo sina la kuzungumza zaidi, fanya tu namuombea Mungu mwanangu, Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri. Hilo ndio kubwa mno niliokuwa nalo na ninazidi kumuombea mwanangu kila siku.
Na okay. Na nataka kujua hivi Juma alikuwa na talenti gani toka utoto na kipaji chake cha muziki alianza kukionyesha akiwa na umri gani?
Kipaji cha Juma kilikuwa kwanza, kipaji chake alikuwa mpira. Mpira kwanza ameenda skauti, mpira. Lakini sasa unajua kila mipango ya Mwenyezi Mungu ya mwanadamu anaweza kupanga hili, lakini Mwenyezi Mungu akasema mimi nitakupangia hiki, hiki ndio kitakupa mafanikio. Kwa hiyo katika mpira akaachana nao na skauti ile ndio akaingia katika mziki. Kwa hiyo hilo ndio niloliona mimi. Alikuwa na umri wa miaka nadhani ilikuwa 19 ama 20, hata 19, kitu kama hicho.
Na okay. So utaelewa kwa nini Juma aliimba mgambo unaruka na kukanyagana. Mamake anakwambia alikuwa anapiga sana scout na mpira. Na ni kesi gani mlikuwa mnazipokea sana hapo mtaani kumhusu Nature?
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatukupokea kesi za ajabu ajabu. Kesi zenyewe ni hizo hizo tu, kama watoto tunajua tena wachokozi chokozi, lakini unamkanya usifanye hivi. Kwa kweli alikuwa anatuelewa. Kwa hiyo ndio hilo.
Na okay, hivi mama, katika kesi zote ni msala gani basi hata Juma alishawahi kufanya hapo mtaani na hujawahi kusahau?
Kwa kweli mimi nasema ukweli kama mzazi, hakuna tukio lolote alilolifanya baya mno mpaka nikalikumbuka mpaka sasa. Mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Na kama wazazi ni tabia gani mlikuwa hampendi Nature akue akiifanya?
Kipindi alichokuwa anakuwa, tulikuwa hatupendi makundi ya vishawishi ya vitendo vibovu. Hicho ndio kikubwa tulichokuwa tunamuelekeza kwamba kuna vikundi vingine sivyo. Ni hicho tu kwa kweli, hakuna jingine.
Na ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mama, ni kitu gani ambacho wewe binafsi yako ulitamani kijana wako aje akifanye tofauti na hiki ambacho anakifanya ambao ni muziki?
Labda atakuwa rubani, labda atakuwa sijui. Hata ningesema kwamba nilikuwa nataka asome labda awe rubani au awe nini, lakini haiwezekani. Mimi ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu atakachompangia kama nilivyosema mwanzo. Kwa sababu mimi sio mpangaji, mpangaji ni Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa hata kama nilitaka awe mwalimu labda kama mdogo wake, labda awe askari kama mdogo wake, labda awe nani kama nani, lakini sasa haiwezekani. Mipango ya Mungu anapompangia mwanadamu, binadamu mwingine huwezi kupinga, huwezi kumpangia.
Na okay.
Basi sawa, na ujumbe mwingine ambao mama alikuwa nao kwa kijana wake Juma Nature, anasema anamuombea sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanikiwa na afike mbali zaidi tofauti na hapa ambapo yupo. Huo ndio ulikuwa ujumbe mzuri sana kwa mama kwenda kwa Nature. Na I think Nature atakuwa ameupokea ujumbe wake kutoka Bi Mkubwa.
The Switch.